Njia ipi itanifanya nijue haraka kwamba yai la kuku wangu si zima au yai la kuku wangu hili ni bovu? Kuna njia tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia kutambua yai kwamba ni zima au sio zima. Mimi binafsi ninaweza nikatambua kuwa yai la kuku wangu sio zima kwa kuangalia michirizi ambayo huwa inatengenezwa baada ya kuatamiwa kwa lile yai au baada ya kuwekwa kwenye mashine kwa muda fulani, angalau kwa siku 6 mpaka 7. Unaweza ukatambua lile yai kwamba lina michirizi au halina. Kama halina michirizi, ina maana kwamba hili yai halitufai. Na kama lina michirizi ya damu, inamaanisha kwamba hili yai ni zima na linafaa kuendelea kurutubishwa kwa ajili ya kupata vifaranga. Pindi utakapoona yai sio zima, nini kifanyike? Kwa ushauri, unaweza ukalitoa lile yai ukaliweka yai ambalo ni zima, au unaweza ukalitoa lile yai ili kuepusha msongamano na mrundikano wa mayai ndani ya mashine yako au kwa kuku wako. Hii itakusaidia sana kuepusha mayai kugongana gongana yasiweze kuvunjika kwa haraka. Michirizi hiyo tunaitambuaje? Kwa kawaida michirizi ya kwenye yai ambayo ndio tunajua kwamba huenda ikawa ndio sababu ya kutengenezwa kwa kifaranga ndani au kuto kutengenezwa, tunaitambua kwa kuchukua tochi ambayo utamulika kwenye yai sehemu yenye giza kidogo. Utamulika kwenye yai upande wa juu au upande wa chini, alafu itakupa majibu kwa kuangalia yai upande wa kushoto kwako au kulia kwako, au juu ya yai au chini ya yai pia. Utaona kuna michirizi ya damu ambayo imetengenezwa ubavuni mwa yai inaelekea upande mwingine mwa yai lako. Baada ya kuona vile, utambue kwamba yai lako ni zima kabisa na huenda likakupa matunda mazuri ya kifaranga cha kuku. Lakini pindi utakapogundua kwamba yai lako halina michirizi ile ya damu, alafu ukagundua kwamba ndani yai lile ni jeusi, hapo itakupa ishara kwamba yai lako ndani limeharibika, aidha joto lilikuwa ni kubwa au yai lilikuwa ni bovu. Utakapoona ndani ya yai lile yai ni jeupe kabisa, ina maana kwamba yai lako halikuwa na kiini, halikurutubishwa manake na jogoo, au lilikuwa nani lilirutubishwa lakini kwa kiwango ambacho si kizuri sana. Hivyo ndivyo utakavyoweza kutambua yai lako kwamba ni zima au sio zima. Chao, usisahau kusubscribe.